Mjadala ilikuwa ni nini? Kwa sababu tushakubaliana na huyu kuna ndugu yangu kutoka, umesema unatoka wapi? Kieni, Nyeri. Huyu anatoka Nyeri na hiyo mingine anatoka Murang'a. Bwana Speaker, we are confirming that hao watu wamesema ya kwamba kutoka Kiambu ikienda huko juu ni noma. Oriewe goko ukauoyo. Manga. Mr. Speaker, from Kiambu going upwards, waheshimiwa kutoka hiyo mlima ya Mount Kenya wameconfirm hapa, mkiona ya kwamba huko William Ruto hana kitu, na kama iko ni kidogo kidogo, kwa kona kwa kona. Bwana Speaker, ni madoadoa kidogo kidogo. Bwana Speaker. Bwana Speaker, I want to confirm something here. Huyu William Ruto ilikuwa mwaka 1953 November 21st. Najua wengi wenu hamkuwa mmezaliwa. Bwana Spika, kuna mtu aliuawa hapa Nairobi hapa. Alikuwa anaitwa Ofafa Jericho. Ambrose Ofafa Wuod Alego. 1953. You are not born. Bwana Spika, we can confirm that mwenye alimuua walikuwa ni hawa watu wa Mount Kenya. Wao ndio walikuwa wanamuua. Na mmejua kwa nini aliuawa? Mmewahi jiuliza?
Sababu ya UDA.
The Ordinance Section 5 ya Municipal Act of 1928. Wacha niwapange. Of 1928 ilipatia the governor of Nairobi, the governor of Kenya. Sikia ni story. The governor of Kenya power. Ai, enda mtafute hii story mtapata. Mimi ndio nawashow. The governor of Kenya power to nominate councillors. At that kulikuwa na jamaa kutoka Uyoma kwa Kinomosh aliresign. Alikuwa anaitwa Achieng' Oneko. Na vile aliresign, Ofafa akakuwa nominated. Bwana Speaker, I don't want to talk about what happened in 20s, but from hiyo wakati, Bwana Speaker, hapa mlima wamekuwa na shida na watu wa maji. Bwana Speaker, imekuwa na shida. Na Bwana Speaker, hata mfanye nini nyinyi watu wa maji, au watu wa mlima watawafuata tu, walafu wanawawacha mkiteremka, wana branch wanaenda. Na hata kama ni nyoka ama mafi ndiye atakuwa anasimama na mtu wa kutoka maji, Bwana Speaker, I tell you, watu wa mlima wataenda huko. So it is very simple, and this is a free advice to William Ruto. If you want to pick our watu wa Mount Kenya wakuwa on your side, just divorce the people from the lake. Very simple. Just divorce people from the lake. Na hao watu wa mlima, wewe si mtu wa mlima, nyamaza. So hao watu wa mlima wako na chuki ya kibinafsi yenye ukimwambia kwamba nani Waruguru aliwaambia, mnakumbuka hapa Waruguru akiwaambia kwamba sasa hao wenye wako kupigia kura ndio unawapelekea maendeleo, na wakachukia Uhuru Kenyatta kwa sababu nasikia sijui kulikuwa na poti ingine Kisumu, sijui Uhuru alienda akapiga picha karibu na maji. Wakachukia Uhuru, wakachukia Uhuru, wakaenda wakaiba mbuzi zake kwa sababu walienda wapi? Kwa maji. Si mnakumbuka nyinyi wote? Sasa mimi nawaambia na naambia William Ruto, nyinyi watu wa William Ruto wenye mko hapa, in case ako serious na hao watu wa mlima, it's very simple. Aseme tu amechukia Raila Amolo Odinga, aseme amechukia nyinyi watu wa Lake, nyinyi ni watu wabaya nini nini. I tell you, unaona hao wenye wameongea hawa, hawa wenye wameongea hawa, wao ndio watarudi waseme William Ruto amefanya kazi hii Kenya na kuna mwenye amefanya bila kama William Ruto. Bwana Spika, ukikumbuka tu 2013, Bwana Spika, nikimalizia nipatie tu dakika moja Bwana Spika. Ni nini linkanyo jana, ni nini Uhuru Kenyatta alifanya mzuri, alideserve kuwa elected president 2013? Ni nini? Hakuna hata moja. Ni nini Yenye mnakumbuka nini mambo ya youth fund ikipotea hapa, hii mambo ya NYS ikipotea hapa mara mbili. Mnakumbuka mambo ya pesa ingine inaitwa Eurobond ikapotea. Watu wa mlima walisema kumira kumira, wakapanga laini nyuma ya Uhuru Kenyatta. Na tunakumbuka vizuri, Bwana Speaker. So what am I saying? The only simplest thing for William Ruto to gain back Mount Kenya without any individual abaki nyuma, hata huyu ndugu yangu, ni kwamba kusema kwamba kuanzia leo hataki Raila Amolo Odinga. Hii mambo ingine ya siasa sijui kuunganisha Kenya, hawezi pata hiyo kura. Asante sana, Bwana Spika.
Na mdomo yetu. Mimi nataka niongelee hii siasa nasikia wameleta hapa ya Mount Kenya ya Rigathi Gachagua. Mimi nataka kusema hivi. Bwana, sisi wa Kenya si watu wajinga. Wakati wa 2007 mtu alikuwa anaua watu ni Maina Njenga. Alafu nakuja mimi nisifu Maina Njenga. Siwezi sifu Maina Njenga. Saa hii kuna watu wamelipwa hapa, atakuja sifu hapa Maina Njenga. Mimi tafadhali hata nikufe niweke Rigathi Gachagua, hata kama ni mkabila, wacha nimsaidie. Mimi niliamua kusimama na Rigathi Gachagua kutoka kitambo na siwezi badilika. Nataka niambie Rigathi Gachagua leo. Rigathi Gachagua, ukitaka kuwa mwanaume, wacha kuongelea vitu za Ruto alikufanyia. Ongelelea vitu zenye ziko Mount Kenya, venye utaweka watu wa Mount Kenya pamoja. Chukua watu kama Ndindi Nyoro, watu wenye wamekubali kufanya nayo kazi, weka pamoja. Ukishaweka watu pamoja, hakuna mwenye atakupinga. Alafu ongelea venye Wakenya wanaumia. Angalia venye Wakenya wanaumia. Unapata sisi tuko na asset hapa Kenya, vitu zenye tunafaa tutumie hapa Kenya. William Samoei na government yake na import nje. Sasa unapata sisi hizi vitu zetu hapa hazina value. Ndio nataka nikuambie Rigathi Gachagua, vitu kama hizo ndio unafaa uongelelee. Wacha mambo ya kuongelea sijui Ruto alikufanyia nini, alikufanyia nini, hizo achana nazo. Anza kufanya siasa yako mzuri, ukuwe smart, uweke Wakikuyu pamoja. Mimi nataka nikuambie kitu moja. Sisi Wajaluo hapa tunapiganga kelele tu, mara tunasema Mbadi ni mbaya, mara sijui ni nini. Lakini ikifika pale Mbadi yako na shida, anafinywa, lazima tusimame na mtoto wetu. Hata huyo Raila mwenye unaona wanamtoa makosa hapa. Raila sasa yake pata shida, tutaona tukisimama na yeye. Na mimi nashangaa Mkikuyu anakuja hapa kwa floor, anapiga Mkikuyu mwenzake. Kwa nini? Sisi Wajaluo unapata sisi hatuwezi piga mtu wetu. Kuambia ukweli ndio tunawaambianga ukweli. Na mimi nataka niwaambie for free. Naonanga watu wengine wakipiga hapa siasa ya ukabila. Wacha nikuambie, hao Wakikuyu tuseme tu sasa muhamishe hao Wakikuyu waende hata Uganda ama waende Tanzania. Tubaki na Wakalenjin na tubaki na Wajaluo na hizi kabila zingine. Nikuulize, nyinyi kabila zingine mtaenda wapi? Kama hapa Nairobi, hizi nyumba za Wakikuyu tunaishi kwa nyumba zao. Unapata tunapanda gari zao. Unapata tukienda Western tunaenda na magari zao. Lakini tunalipa, tujakataa. Wewe tujakataa, tujalipa.
Hatukai bure.
Wewe Mkamba mko Wakamba mko na magari ngapi?
Ziko hata maploti ziko Songo, Mike Sonko kuna gari za umoja.
Mko na magari ngapi? Gari ngapi?
Ziko Mike Sonko.
Wacha na mambo ya Mike Sonko.
Songo wa Masongo, huyu ni Mkamba.
Mimi wacha nikuambie kitu moja bro. Tusipige siasa ya ukabila. Tukitaka tutengeneze Kenya yetu, lazima tupige siasa yenye inasaidia Wakenya wote. Mimi nataka niambie watu, tukitaka tumalize ufisadi wa hii Kenya, lazima tuungane, tukue kitu moja. Tusiangalie Mkamba, tusiangalie Mkikuyu, tusiangalie Mjaluo. Au hujui kitu hao watu walipigania. Wao viongozi wenyewe ndio wanajua. Sisi hatujui. Nataka niambie kuna mtu anatumanga hapa pesa. Mimi sitaki kuogopa kusema. Nuru Okanga anaenda anachukua watu wanakula jaba pale nyuma, wanakuja kutuzi Wajaluo wetu. Na yeye ameacha wakina Wetangula na wakina Atwoli na wakina nani, anakuja kutusi Wajaluo. Mimi nataka nikuambie Okanga, koma Mbadi venye ulikoma matiti ya mama yako. Na kama huwezi koma Mbadi, tutakuonyesha moto. Yaani utusi Waluo wako. Hii Wajaluo wenye unadharau ndio wanakutumia hapa shilingi mbili mbili, ndio unaona unadharau nayo Wajaluo. Sisi hata Wajaluo tunawateteanga na kuna wanatusaidia nayo.
Wanamchangianga mpaka.
Wao Wajaluo ndio wanakuchangia hapa. Alafu wewe unakuja unatusi Mbadi. Nacho nikuambia Okanga, hata wewe huwezi soma mkundu yako. Hata kuandika the word mkundu huwezi andika. Alafu unakuja unatusi Mbadi. Nataka nikuambie bro. Wacha nikuambie, usikuja kutumia hili bunge ati imeenda kutusi viongozi pale kwa kona. Ni kumbe watu wenye umepatia 50 bob, umetumia 50,000 unagawa watu wa jeba 50 bob 50 bob, alafu unadanganya watu wa bunge. Sisi tukifanya content tunafanyanga hapa kwa bunge, hatufanyangi huko kwa fence.
Ile haki na ukweli.
Ile ni ya uongo, ile ni ya wezi. Mimi nataka nikuambie Okanga, enda utusi Waluya wenyu. Wewe unatusi hapa, unatusi Wajaluo, na wewe hata wakati ulipita mtihani hapa, hao Wajaluo ndio walikutumia pesa. Mimi nataka nikuambie bro, wachana na hiyo siasa unapiga hapa. Wewe kama umetumiwa usaidia watu wa KRA, hiyo ni yako. Enda mpige huko. Mimi nataka niambie, nikimalizia, nataka niwaambie wa Kenya, sisi tunajua president mwenye atasimama 2027, mwenye atatoa William Samoei Ruto na anatembea peke yake.
Nataka kuingia next. Mimi naingia next. Saa imeisha.
Hao wenye wamebaki washikane na atatembea, tujue vile tunapeleka hao watu nyumbani.
Saa mbaya. Saa 2, dakika 3. Saa 2.
Asanteni.
Dakika 3. Hapana sana. Kwa majina.